Hello, natumaini kila mtu ni mzima siku ya leo. Jana kuna video nilitoa ya kuflash shida zako ziende zikiendanga, lakini kuna mtu alinipigia simu, sauti ikapotea. Kumbe huku nimepokea simu na kule record inaendelea, sikujua. Sasa venye mi nilirudi back simu ikawa ina record, sikuwa najua. Mi nikafinya tena, nikaona imesimama, nikafinya tena, nikaendelea na kurekod. So hata sikusikiza, huwa sirudii video zangu juu niko kazi, niko faster, ni ile time nimepata tu, nimejificha, nimefanya nini, nimetoa video. Sasa tuendelee na video yetu. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema ukiwa unajua wewe uko na madeni, uko yani umaskini unanuka chips, yani wewe you have a bad luck in your life, you have a financial breakdown, you will never have breakthrough of finance. Nikasema kuna kitu unafaa ku flash kwa choo ama kwa shimo ya kawaida ya choo tupa. Nikasema your toilet should be very clean. Unafaa uchukue matakataka kwa choo yako utupe, na unafaa kwanza ukuwe umejicleanse kabla ufanye spell yoyote ya spiritual realms ama spiritual work. And this spell is very strong. Unaona? Na msubscribe my YouTube channel na mfinye kengele, nikiposti new video mpate notification. Wewe ujue venye utajitoa kwa madeni. Pesa iwezi kaa, ukichukua loan pesa inakauka, ukishika mshahara madeni haziwezi isha. I need you here. Watu wa madeni, watu wa debts. Si kuna watu wamechukua maloni kubwa kubwa na wajui watalipa aje, kazi imeisha wenye umechukua loan. Loan zingine ni za kusukumiliwa, chama zingine ni za kusukumiliwa, uone ni chama, kumbe wewe ukifikiwa hakuna mwenye atatoa. Hmm? Watatoa wawili au wengine kale wale, mtu analipa wenye anataka. Toka kwa hiyo chama kabisa. You are not supposed to be in that chama. Ukiona unachukua loan unashindwa na kulipa, Mungu anajua una uwezo wa kutengeneza pesa. Habari unayo, una uwezo wa kutengeneza pesa. Sasa nataka nitafutie cinnamon powder yangu imebaki kidogo, na sea salt na garlic. Unaona, uchukue garlic yako uweke kwa mkono, uweke kwa mkono. Chukua cinnamon uweke kwa mkono mahali umeweka nini, umeweka kitunguu yako saumu. Unajua hapo unaweza andika "remove me from debts" na uandike ile madeni unadaiwa, na hapa juu hii side unaweza andika "remove me from debts, oh Lord." Hii side ingine ukaandika ile madeni unadaiwa, na hapa juu ukaandika pesa yenye unataka. Yeah. Read your Bible, read your Quran, pray before you go to flush it, before you go to the toilet. Pray God who is in heaven. And then hii ni chubi. Mungu nitoe kwa madeni. Give me a source of money. I want to pay all madeni yangu nikuwe huru. Hmm? Yani ni example. Na mimi ukiona nimekuambia kitu nimekifanyia experience na kimefanya kwangu, ndio nikasema let me niwape mwenye amejicleanse abatike. Chumvi ya mawe.
Unaona, unakumbatia na unaomba, unaambia Mungu, siku ya leo ninajitoa kwa madeni, ninajitoa kwa bad luck, visirani, nikipata mikopo hainisaidii, nikipata mshahara hainisaidii, eh? Hata nikipata nini in terms of money it does not help me. Najitoa kwenye hii mikosi siku ya leo. Debts venye nitaflash hiyo maji, hivyo ndo nimeflash madeni yangu yote. Give me source of money, niwe na uwezo wa kulipa madeni ya watu, niwe na uwezo wa kulipa vyama vya watu. Na kama wewe unajua uko na hiyo shida, acha kucheza chama. Nilipe loan za watu, mikopo ya watu niweze kulipa, nisimamishe tena. Give me breakthrough of finance. Naona? May money flow in my life. I am the magnet of the money and I will never be a slave to money again. Let the money be my slave. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, or in the name of Jesus Christ, in who you believe in. Oh God, fight for me. Niondolee aibu. Nini aibu? Ya mikopo ni aibu. Kutokulipa chama ni aibu. Na maybe wewe ukienda kwa chama ulikuwa unavaa nguo safi safi kila siku. Eh? Ukifikiwa, shetani ni nani? Anakuaibisha. Inakuanga ni kazi ya shetani, si ati unayo, lakini shetani anafunga njia zote. Msambaratishe. Venye anakuhangaisha, ambia Mungu mwenye anakuhangaisha na yeye ahangaishwe na Mungu. Ondoa kitu kinaitwa monitoring spirits. Tuko pamoja? Monitoring spirits, whereby it monitors you when you get money. Inainua mashida. Sijui ni nani amefanywa nini, sijui ni relative gani amefanya nini, sijui ni nani anataka pesa. Hizo vitu zitokomee. Mungu alikuumba ujisaidie, na usaidie mostly watu wenye mumetoka tumbo moja, na wale wengine Mungu ataleta. Si ati ni lazima lazima usaidie. Pia kusaidia kuna guidance ya Mungu, who to help and who not to help. Kwa hivyo ukiona mtu ako US akusaidii, there is a reason. Mungu maybe amempatia mtu mwingine anamsaidia. Ha? Maybe aliona wewe ni mtu na roho mbaya ndio maana hawezi kukutumia pesa yako. There is a reason for everything in this world. After this una flash. Tunaenda kwa choo tuka flash. Haya. Make sure choo yako ni safi. Sasa kwa wenye tulitengeneza kitunguu, kitunguu yangu ndo hiyo. Ndo hiyo, ndo hiyo, mambo ni barabara. Maji yenye imebaki ni hiyo. Alafu yenye nilikuwa nimesema imekataa kumea, imemea. Mungu ni mwema. Everything back to the sender. Everything back to the sender. How is your onion? Eh? Hii nilitengeneza tarehe 8 of this month. Unaona? Aha. Ukiona inaendelea hivyo, it means something in a spiritual realm. Na hiyo maji haina harufu. I can drink it. Haina harufu ya kitunguu saumu hiyo. Ukiona imenuka na imeoza, imetoa mapovu, hivyo ndo wachawi wamekuingililia mama. Ukiona imetoa mapovu, imeturn to milkish, that is your life. It's like that. So nimefika kwa choo, chumvi yangu, cinnamon na garlic yangu. Nimekwambia upande huu unaweza andika remove me from debts. Hii side nyingine ukaandika nini pesa yenye unadaiwa. Na hapa juu pia unaweza andika hapa juu pesa yenye unadaiwa na remove me from debts, pesa yenye unataka, pesa yenye unadaiwa. Mimi nilikuwa nishaomba inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kama mimi niko na madeni although sina, Mwenyezi Mungu akadeclare everything, anipatie source of money, I get money, I get breakthrough of the finance, all bad luck ziende zikiendanga. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama hauna choo, unamwaga kwa shimo ya choo. Si lazima hii ya kuflush, throw in the toilet.